Sisi wenye tunakata kwa hizo maSHA na mahousing tunafaa kupangaga an annual festival ya kulia, kupiga nduru, kupiga firimbi, kupiga mayowe, vuvuzela, because it hurts. Ukiona kwanza watu kama kina hiyo ministry ya Duale, unaona 11 billion imepotea, housing imepotea. Hiyo that is our money. Anyway, president alifanya vizuri, alifanya a lot of civic education on us because sasa ni is the reason why tunakatwa hiyo pesa, and we are going to deal with these people. We must. Each 4 million of us wenye tunakatwa hiyo pesa, inaumaga sana. Unajua zamani NPE ilikuwa inaibia, ulikuwa unaona kama ni kitu kwa mbali, but hii, this is theft. This is theft wenye wametuibia, then they steal again. Kuibia mara ngapi? Mbili. Mara ngapi? Mbili. Watuibie kwa payslip na watuibie huku nje. We must deal with these people once and for all. Kila mtu atafute watu wanne tu peke yake. 4 million times 4, 16 million. Tunapeleka nyumbani express. Because how can you be stealing from all of us hivyo vyote? Mtufanya slaves wenu. Haya hawa. Na tutatengeneza festival yetu ya kupiga nduru, kulia na kufanya nini? Hey! Hey! Wezi hawa? Hey! We have to deal with them. Active Taxpayers Movement. Wakwende nyumbani, viva.